Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas. Instagram ni Korumba Lebabas pia, wakati Global TV ni Global Publishers kutokea katika ofisi hizi za Global TV kanda kaskazini zilizopo katika jengo la Kondo Complex ambapo pia ipo hoteli ya Kondo Hoteli. Karibu sana kwenye kipindi hichi cha Mahakama ya Wananchi. Hapa ndipo ambapo watu wenye madukuduku, watu wenye malalamiko huwa wanapaza sauti zao ili jamii ama serikali ikapate kwenda kuwasikiliza. Lakini leo hii ni tofauti kidogo. Katika Mahakama ya Wananchi kuna swala linalohusiana na wananchi wa manispaa ya Moshi, hasa likimhusisha meya wake ambaye ni Mheshimiwa Mstahiki Meya Juma Raibu. Amekuwa akielezwa mara kadhaa kwamba kuna watu wanataka wamng'oe wakiwemo madiwani, huku ikielezwa chanzo ni kwamba kuna shughuli ambayo aliwahi kushiriki ambayo wahusika hawaendani na maadili ya Kitanzania waliokuwa na shughuli hiyo. Sasa leo hii tutafanya mahojiano naye kwa njia ya mtandao, atueleze ukweli wa kile ambacho watu wanakilalamikia dhidi yake, uhalisia wa tukio hilo. Lakini pia kuna video ambayo inamuonyesha akiwa ameshiriki katika tukio hili la imani ya dini ya Kiislamu, na hapa akiwa amemwakilisha shehe mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro akiwa katikati ya shughuli, alimpigia simu na kuzungumza naye akiwa pia na waumini wa dini hiyo. Hem, tumsikilize hapa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza na amesema tufanye mambo ambayo yanapaswa. Kuendelea kuomba ndugu zangu Waislamu, tuendelee, na ninaona Sheikh Mlewa ananipigia hapa, ngoja nipokee samani. Sheikh Mlewa, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ndugu yangu, salama kabisa shehe wetu wa mkoa, unaendeleaje huko?
Hali yako bana? Bana, tujambo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio Sheikh.
Sisi tuko safarini tunaelekea Tanga kwenye mashindano ya kanda ya Qur'an.
Amin.
Bana.
Basi kama ulivyonielekeza na kuniagiza,
Ndio.
niko na viongozi wa dini, niko na mashehe, niko na Waislamu wenzangu katika hadhara hii ambayo uliniomba nikuwakilishe, na Waislamu wanakusikia wote, wanakusikia, tuko nao.
Naam. Ndio bwana.
Tumepata wageni kutoka Mombasa, kutoka jiji la Dar es Salaam.
Ndio. Allahu Akbar.
Amir Lul
Do, Amiri Lulu yupo pia.
hiyo tuko naye pia hapa, tuko naye na ametupa dawa nzuri sana na tumejikita katika
Do. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Basi mimi bwana ni kwanza nikushukuru sana
ndio.
kwa kuhudhuria hadhara hiyo tukufu, hadhara ambayo nimeithamini sana,
Amin. Amin.
na kwa kweli sipo na wao, lakini nipo kiroho,
Amin.
niko pamoja nao na waambie ninawapenda sana,
Amin.
niko pamoja nao kwa kila kitu. Dua inshallah watuombee na sisi tunawaombea kwa baraka ya hadhara hiyo, basi inshallah Mwenyezi Mungu atufanikishie mambo yetu inshallah.
Amin.
Inshallah, inshallah bwana, wape salamu sana, na mimi nakushukuru sana kwa kukubali kuniwakilisha katika hadhara tukufu kama hiyo.
Amin, shehe wangu wa mkoa. Alhamdulillah rabbil alamin, tunakushukuru shehe na Mungu akurudishie salama huko uliko. Wa hadha, assalamu alaikum.
Asante, asante Mheshimiwa Meya.
Amin, asante sana.
Asante sana.
Asante. Kwa ndugu zangu katika imani, nikasema kwa kuwa nimetumwa na kiongozi wetu wa mkoa, ni vyema kabla ya kuendelea mambo yangu naye nimwakilishe kama na wale ambao wana chuki, Mwenyezi Mungu atusaidie chuki ziishe, tuwe kama ndugu Waislamu wote tunaamini kwa siku tutaenda kwake. Wale ambao wataki kusamehe, Allah tabaraka wa taala awajalie wasamehe, wale kosewa wasamehe, na wale ambao hawajakosewa basi wasikosewe, waendelee kuwa katika njia iliyonyooka kama Mwenyezi Mungu ametuelekeza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh.
Hicho ni kipande kidogo, tutakuja kutupa ufafanuzi yeye tukiwa tunazungumza naye kwa njia ya mtandao, lakini sasa tujiunge naye tuwe tukamuulize ni kwa nini watu wanataka wamnyofoe au wamng'oe, wamtoe kwenye nafasi yake ya umea katika manispaa ya Moshi. Mimi ni mwandishi msomi. Of course kuna clip ambayo tumekuwa na uko na viongozi wa dini ya Kiislamu na waumini, hiyo tutakuja kuizungumzia mwishoni, ambayo ndio imesababisha kwa kiasi kikubwa tukutafute na kuzungumza na wewe. Kikubwa ambacho kimekuwa kikielezwa na wakosoaji wako ni picha ambayo imekuwa ikisambazwa kwamba kuna shughuli ambayo ulishiriki, na wakidai kwamba hiyo shughuli ambayo ulishiriki hapo kama mgeni Ilikuwa inaenda kinyume na maadili ya Kitanzania.
Ndio.
Hiyo ndio imekuwa kama ni fimbo ya kuadhibu na kukuchapa. Global TV hatujawahi kusikia neno lako lolote juu ya hizo tuhuma. Una lipi la kuzungumza kabla tujahamia kwenye hili swala la kidini ambalo umeshiriki hapa?
Na siku hiyo nakumbuka siku ya Ijumaa nilishiriki na nikahudhuria kwenye sherehe ambayo ilikuwa ni sherehe ya wananchi wa kawaida. Siku hiyo nilikuta kuna viongozi mbalimbali wakiwemo katibu wa chama wa eneo hilo, mwenyekiti wa serikali za mitaa wa eneo hilo, mwakilishi wa diwani wa eneo hilo. Nikakuta wazazi wa huyo ambao wanafanyiwa sherehe na kukaribisha mwaka. Lakini pia nilikuta wananchi mbalimbali wa kiume, wa kike, wazee kwa vijana walishiriki katika sherehe hiyo. Na wanaojaribu kusema kwamba ni shughuli ya watu wa jinsia moja ni jambo kwanza la uongo kabisa, ni chuki zinakuwa created katika watu wao. Na shughuli ilifanyika na waliokaribisha pale mheshimiwa diwani alimtuma mwakilishi wake, lakini pia mwenyekiti wa mtaa wa eneo hilo ambao anatambua kwa jina la Kideko na katibu wa chama ambao anatambua kwa jina la Teddy Aristidi pamoja na mwenyekiti wa WT na katibu wa WT kwa jina la Nusura. Watu walikuwa kwenye shughuli hiyo na ilifanyika na watu wakatoa zawadi na wakashiriki, na wazazi wa huyo mfanyi wa sherehe alipewa zawadi. Kama ambavyo mnajua sherehe ya birthday hata viongozi wakubwa wanafanya kwa sababu ni siku ya kuzaliwa, na jambo hilo halikuwepo, ila walitaka kufanya hivyo ili kunikwamisha katika misimamo yangu. Wiki iliyokwisha kabla ya tukio hilo nilisimamia katika misimamo mikali sana kuhakikisha kwamba kwanza tunatekeleza maagizo sisi kama halmashauri, mimi mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kupanga wamachinga pamoja na kusimamia upangaji wa masoko yawe rasmi ambayo yapo karibu kabisa na manispaa bila kusumbua wamachinga na wafanyabiashara hao. Kwa hiyo katika eneo hilo baadhi ya wafanyabiashara pamoja na viongozi wa kisiasa walikuwa na maslahi yao katika maeneo hayo, na walikiri mbele ya vikao mbalimbali kwamba jamani, haya mambo myaache, msiyaingilie. Lakini mimi kama mstahiki meya, jukumu langu ni kusimamia maendeleo ya manispaa ya Moshi. Nilikiuka maagizo yao, nilikiuka taratibu zao, nikaamua kutekeleza agizo kwa kushirikisha viongozi wa chama, viongozi wa serikali na viongozi na madiwani kwenye baraza ikapita, lakini baadhi walichukia. Kwa hiyo wakaona mbinu kubwa ya kunikwamisha, kwanza wawashawishi wale wa machinga pamoja na wafanyabiashara wa samaki wasiondoke, lakini pili wahakikishe kwamba natafutiwa zengo yoyote ili nionekane kwamba nimekiuka au nimefanya kosa ili nionekane sifai katika manispaa ya Moshi.
Mstahiki Juma Raibu, miongoni mwa maneno ambayo yalizungumzwa kwamba pia Baraza la Waislamu Tanzania kwa maana ya BAKWATA mkoa wa Kilimanjaro kupitia kwa shehe mkuu wa mkoa huo kwamba hayuko tayari kushirikiana na wewe katika utendaji wako wa kazi, na kilichosababisha sisi tukutafute ni hii shughuli ambayo tumeionyesha hapa kwamba yeye mwenyewe amekualika kwenye hiyo shughuli ya kiimani ya dini ya Kiislamu kumwakilisha. Tuamini nani sasa? Tumwamini huyu anayesema kwamba shehe mkuu wa mkoa hataki kushirikiana na wewe, au tuamini kwamba hakuna hiyo tofauti, ndio maana hata yeye mwenyewe amekualika katika shughuli hiyo?
Mwandishi, nikwambie tu kwamba ipo kauli moja wazee wanasemaga kwenye maji na mafuta huwa mafuta na maji yanajitenga. Inadhihirisha ndugu mwandishi kwamba wewe umeweka kwenye gazeti lako kwamba meya anapigwa vita na BAKWATA, meya ametengwa na BAKWATA, umeweka front page ili gazeti ambalo unaona halina wateja liuzike. Na imedhihirisha leo kwamba maneno yao ya uchonganishi kwamba meya ametengwa na baraza la BAKWATA mkoa wa Kilimanjaro, na wamesema washirikiane naye. Na juzi ndugu yangu Shehe wa mkoa Shehe Mlewa alinipigia simu nikiwa nyumbani na safiri kuelekea Dodoma kwenye mkutano wa mamea, na akaniomba kwamba nimwakilishe kwenye shughuli ya Maulidi ambayo ni ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani, lakini pia ni Maulidi ya viongozi wa Twarika Kadiria, siku ya kuzaliwa kwa kiongozi wao huyo wa Twarika Kadiria. Na mgeni rasmi katika shughuli hiyo alikuwa ni shehe wa mkoa ndugu yangu Mlewa, akaniomba niwahi kwa ajili ya kumwakilisha, na ilifika majira ya saa 4 usiku nilishiriki katika shughuli hiyo na kumwakilisha. Wakati nazungumza, basi shehe wa mkoa alipenda Naye kuzungumza na wananchi na viongozi wa dini kutoka Mombasa, kutoka Dar es Salaam na mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla, mashehe, maalfa, maalifa pamoja maimamu na viongozi mbalimbali wa dini wa Kiislamu na wageni waalikwa wakiwemo viongozi mbalimbali. Na kufika pale nilizungumza kwa niaba yake kama ambavyo clip inaonyesha, na baadaye shehe wa mkoa alinipigia simu kwa ajili ya kuzungumza na waumini na alizungumza nao. Hiyo ni dhahiri shairi kwamba niliagizwa na yale maneno ni maneno ya mitaani, ni maneno ya chuki ambayo nafikiri hiyo statement ya kiongozi wetu mkubwa wa mkoa anafanya vizuri. Tunaenda kushirikiana vizuri hayo maneno ambayo wanamwekea mdomoni kama walivyoniwekea mimi. Mimi sio kusema na sio kutengwa na Waislamu wala BAKWATA.
Sawa, hadi sasa hivi umepata kadhia gani juu ya hayo? Je, umeitwa kwenye vikao vya tume ya maadili ya utumishi wa umma ambao madiwani ambao wameadhimia kuadhimia wameshafanya hilo? Ni kitu gani hasa ambacho wewe unaona kimekuathiri baada ya hizo taarifa kuwepo?
Mimi mpaka sasa sijaathirika na chochote zaidi tu ya ile reputation ya halmashauri imechafuliwa na ambao nitaendelea na procedure baadaye, lakini mpaka sasa sijaitwa kwenye kamati yoyote ya maadili ya madiwani, labda kuhojiwa, sijaitwa wala popote. Na hata jana nilikuwa na waheshimiwa madiwani katika vikao mbalimbali, tunashirikiana, tunachapa kazi, kwa sababu hii halmashauri sio ya Juma Raibu, ni wananchi wote wa manispaa ya Moshi.
Nikushukuru sana Mstahiki Meya kwa kuwa live mubashara.
Nashukuru sana mwandishi.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.